Mwanariadha wa mbio za marathon wa Olimpiki kutoka Uganda, Rebecca Cheptegei, amefariki dunia baada ya kushambuliwa na mpenzi wake wiki chache zilizopita. Cheptegei, ambaye alishiriki katika michezo ya Olimpiki ya Paris na alikuwa na mwenye umri wa miaka 33, alifariki kutokana na majeraha makali ya moto yaliyoenea zaidi ya asilimia 75 ya mwili wake katika shambulio lililotokea siku chache zilizopita. Kifo chake kinakuwa cha tatu kwa mwanariadha wa kike kuuawa nchini tangu Oktoba mwaka 2021. Tuungane na mwandishi wetu wa spoti Florence Simeo.
Donald Rukare, rais wa kamati ya Olimpiki ya Uganda, alielezea rambirambi zake kwenye X akihuzunika kwa kifo cha huzuni cha mwanariadha wa Olimpiki Rebecca Cheptegei ambaye alishambuliwa kwa hatari na mpenzi wake. Rukare alilaani ukatili huo akionyesha huzuni na kuomba kumaliza ukatili huo dhidi ya wanawake. Cheptegei, ambaye alishika nafasi ya 44 katika michezo ya Olimpiki ya Paris, alikuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Eldoret, Kenya baada ya shambulio hilo. Mkurugenzi mkuu wa huduma za matibabu katika Moi Teaching and Referral Hospital alithibitisha kwamba Cheptegei alikufa kutokana na kushindwa kwa viungo vya mwili saa 5:30 asubuhi.
Multi-organ failure, right? So we had kidney failure, we had cardiovascular failure. So most of our systems actually failed following the burns. Yeah. So it was multi-organ failure. Yes, the damage had already occurred by the time she was coming in. So we supported the organs as best as we could, but unfortunately, it was beyond what we could do.
Huyu kijana imekuwa ni mtu ambayo si mzuri, akiwa akiindainda mtoto. Tumepeleka maneno kwa mapolisi, iliingia kwa DCI, lakini sasa serikali hao hawakuchukulia kwa haraka ili kumuokoa maisha ya mtoto.
Waziri wa michezo wa Kenya Kipchumba Murkomen alielezea kifo cha Cheptegei kama kupoteza kwa eneo hilo na kubaini umuhimu wa haraka wa kupambana na ukatili wa kijinsia ambao hivi karibuni umeanza kuwa tatizo linalowatia wasiwasi miongoni mwa wanariadha wa kike. Shirikisho la riadha la Uganda limeita kwa haki, huku waziri wa nchi wa michezo wa Uganda Peter Ogwang akisema kwamba mamlaka ya Kenya inaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Ripoti kutoka kwa UN Women na ofisi ya UN kuhusu madawa na uhalifu ilionyesha kwamba kwa nchi za Afrika zina rekodi idadi kubwa zaidi ya mauaji ya wanawake mnamo mwaka wa 2022 kwa nambari halisi na kulinganisha na idadi ya wanawake katika bara hilo. Janga hili la hivi karibuni linaakisi kifo cha mwanariadha wa Olimpiki Agnes Tirop mnamo Oktoba mwaka wa 2021 ambaye alipatwa ameuawa kwa mapanga katika nyumba yake ya Iten. Nikiripotia Safu ya Spoti, runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.